Yohana sura ya pili, tusome mstari ule wa 11. Haleluya. Yohana sura ya pili mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Haleluya. Tutasoma tena. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Haleluya. Siku hii ya leo ni lango, ni lango kubwa sana, na ni mwanzo mkuu sana ambao Mungu ameuamuru katika ulimwengu wa roho. Lakini kwa kadiri utavyoendelea kufundishwa neno la Mungu na kuwa katika uwepo wa Mungu mahali hapa, kuna kitu utakitambua bila hata kuambiwa. Haleluya. Kuna kitu utakijua bila ya kuambiwa, kwa sababu nuru itakapokuwa inaingia ndani yako, nuru itakufahamisha. Kuna vitu utaanza kuvijua hata ambavyo hujawahi kuambiwa. Hekima ya Mungu itaanza kukujulisha baadhi ya vitu. Haleluya. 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 Yes. So ukiliangalia ile andiko, tunaonyeshwa mwanzo wa Bwana Yesu kuudhihirisha utukufu wake. Biblia inasema nao wanafunzi wake wakamwamini. Sema wewe mwenyewe kwa sauti kwamba utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu unadhihirika katika maisha yangu. Utukufu wa Mungu unadhihirika kwenye maisha yangu, na mimi nitakwenda kudhihirika kwenye maisha ya wengine, kwa sababu mimi ni utukufu wa Mungu. Hallelujah. You know, before we proceed further, natamani nikwambie tunaposema Christ manifest, what actually mean? Inamaanisha nini zaidi tunapokuwa tunasema Christ manifest au kudhihirika kwa Yesu? What does it mean? Hallelujah. What does it mean? Tukiwa tunamaliza kongamano hili, you'll be amazed. Utashangaa sana. Utashangaa sana kwa kitu ambacho utakisikia na kukiona. You'll be amazed. You'll be amazed. Utagundua kwamba Mungu anakupenda sana. Na ulikuwa hujawahi kujua hivyo before. Lakini utajua kupitia neno la Mungu. Hallelujah. Yes. Ukiliangalia neno Kristo, watu wengi tunafahamu Kristo ni mpakwa mafuta. Na kwa sababu Kristo maana yake mpakwa mafuta, so ikisemwa Kristo tunaanza kutafuta Kristo mahali alipo. So some people wataenda sehemu na sehemu kwenda kutafuta udhihirisho wa Kristo, kwenda kutafuta utukufu wa Kristo. A lot of people, they will go to some place. Na katika kitu kimoja ambacho nikakigundua katika kizazi tulichonacho pia, tulio wengi tunaishi Ukristo wa fashion. It's not a reality. Sio uhalisia wa Kristo ndani ya moyo wa mtu. Hallelujah. Ukiangalia kwenye social media na mahali fulani fulani, kuna trend nyingi sana za Kikristo.
Watu ambao wanaenda kanisani wanarudi na wanaishi maisha ya Kikristo, but a lot of them it's a kind of fashion. Sio kitu kibaya, hauko mbali na ukweli. Lakini sisi tunataka tukulete katika ukweli kamilifu. Tunataka tukulete katika ukweli kamilifu. So Christ au Kristo maana yake mpako mafuta. Wengi tunafahamu hivyo. Ni mpako mafuta. Lakini siku hii ya leo tunapokuja katika kongamano kama hili tukisema Christ manifest, kudhihirika kwa Kristo, ina maana kubwa sana ambayo sitaisema leo, nitaisema siku ya tatu, kwa sababu it's a prophetic terminology. Hallelujah. Ni neno la kinabii. So nitaisema maana yake ya mwisho, maana ina maana nyingi. Ila ile maana ya mwisho nitaisema siku ya mwisho, siku ya Jumapili. Hallelujah. Kwa hiyo ukisoma kwenye maandiko unagundua kuna kitu kimeandikwa. Ukisoma nyinyi mnaosoma Biblia mnakutana kuna kitu kimeandikwa Kristo Yesu, na kuna mahali pameandikwa Yesu Kristo. Biblia haijakosea. Ina maana mbili tofauti. Hallelujah. Ina maana mbili tofauti. Na ndio maana tunapokutana katika makongamano kama haya na kuwafundisha watu ili waweze kujua, tunapokuwa tunasema Kristo amedhihirika au Kristo anadhihirika au kudhihirika kwa Kristo, what does it mean? Hallelujah. So maandiko matakatifu yanatuambia kwamba katika mwanzo wa ishara Yesu Kristo alifanya huko Kana ya Galilaya, kuna kitu alikifanya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Na utukufu Bwana Yesu ambao aliudhihirisha, ukisoma katika haya maandiko utagundua Yesu katika harusi ya Kana alibadilisha maji kuwa divai. Na alipobadilisha maji kuwa divai, Biblia inarekodi ulikuwa ni muujiza wa kwanza, ishara ya kwanza kwa hiyo kuifanya kubwa, lakini ilikuwa ni ishara ya kwanza kuifanya mbele za watu. Yako mengi aliyoyafanya kabla ya hilo. Na Biblia inasema yote haya yameandikwa ili kusudi tuweze kuamini ya kuwa Yesu ni Kristo. Hallelujah. Utanisaidia kwenye kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18, umefika pale, tusome kuanzia mstari wa tusome kuanzia mstari wa 18. Tusome mstari wa 18. Mathayo 18. Hallelujah. Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Nataka uliangalie hilo andiko kwa makini sana. Hallelujah. Nataka uliangalie hilo andiko kwa umakini sana, kwa sababu kwenye lile andiko la kwanza tumesoma mwanzo wa Yesu Kristo kudhihirisha utukufu wake. Anasema hapa, amini nawaambieni, yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa. Amini, yoyote mtakayo Mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo katika Kristo, Kristo alidhihirisha utukufu wake. Kulikuwa kuna mwanzo wa kudhihirisha utukufu wake. Haleluya. Ndivyo ilivyo leo, kutakuwa na mwanzo wa kudhihirisha au kufungua mlango wa utukufu mpya katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kutakuwa na mwanzo, there must be a beginning. Haleluya. Wa kudhihirika kwa utukufu wa Kristo. Na huu utukufu wa Kristo unaokwenda kudhihirika hauendi kudhihirika kutokea sehemu nyingine, wala haudhihiriki kutokea eneo lolote lile, lakini utadhihirika kutokea mahali ambapo Kristo yupo. Utukufu utadhihirika kutokea mahali ambapo Kristo yupo. Haleluya. Haleluya. Now, man of God, utaniruhusu ni move? Thank you. Hallelujah. Now, maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba siri ilikuwa imefichwa toka vizazi vyote, tangu zamani zote. Anasema bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao alitaka kuwaonyesha jinsi ulivyo utajiri wa siri hiyo kwa mataifa. Sema nayo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Haleluya. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo tunapokwenda kusema kwamba ninakwenda kumdhihirisha Kristo, Kristo anakwenda kudhihirika. Ondoa nadharia ya kwamba Kristo atadhihirika kutokea eneo lolote lile, lakini Kristo atadhihirika kama nilivyosema kutokea mahali ambapo yupo. Haleluya. Kristo ameketi, kuna mahali ameketi, na mahali hapo alipoketi ni ndani ya mtu anayemwamini. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, anasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa hiyo Kristo yuko ndani ya mtu anayemwamini Mungu, kwa sababu Mungu katika zamani zetu hakuhitaji kuudhihirisha utukufu wake kutokea nje yetu. Alihitaji kuudhihirisha utukufu wake kutokea ndani yetu wenyewe. Mungu anapotaka kutenda jambo haanzii kutokea nje, anaanzia kutokea ndani. Ngoja nikupe mfano mzuri sana, utanielewa. Because unajua katika siku ya kwanza, especially kwa mfano kama unanisikiza kwa mara ya kwanza, unaniona kwa mara ya kwanza, kuna vitu vingi unaweza kuwa unaviangalia. Hallelujah. Lakini utanielewa. Biblia inasema ya kwamba, na wote sisi tunafahamu ya kwamba siku moja shetani ataangamizwa kwa moto, right? Kuna siku ataangamizwa kwa moto. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya kitu, ni kweli unasoma ya kwamba moto umeandaliwa, ziwa la moto limeandaliwa kwa ajili ya shetani na mapepo yake, lakini siri ya Mungu aliyoifanya, jinsi ambavyo utukufu ule ambao sisi tutakuwa nao pamoja na Baba umefichwa ndani yetu, vivyo hivyo huo moto ambao shetani utamwangamiza, Biblia inasema Mungu ameuficha ndani yake, ndani yake mwenyewe, na hakuna analoweza kulifanya. Inside him there is the fire for his own destruction. Nimekwambia hicho kitu ili kusudi unielewe kitu ninachotaka kukuelezea. Tunapokuwa tunasema utukufu kudhihirika, utukufu wa maisha ya mtu kudhihirika, Mungu haendi kufanya jambo kutokea nje, anafanya jambo kutokea ndani ambalo alikwisha kulitenda ndani yako. Haleluya, haleluya. Yaani kwa tafsiri nyingine, man of God, kuna kauli moja nilishai kuisema.
Na ni ngumu sana kuaminika kwamba maombi yote Wakristo ambao wanayaomba yalikwisha kujibiwa. Maombi yoyote yale ambayo wewe una uwezo wa kuyaomba yalikwisha kujibiwa. Ngoja nikwambie kitu. Kwa sababu gani? Kama Mungu ukimwomba kitu alafu aende kukitafuta hicho kitu aje akupe, huyo sio Mungu. Haleluya. Hekima ya Mungu alikwisha kuweka kila kitu ndani yetu sisi. Kila kitu kiliwekwa ndani yetu. Na ndio maana tunasema hivi, tunahitaji Kristo adhihirike. Taratibu utanielewa. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Kristo yuko ndani yako. The full package of the anointing is in you. Full package ya anointing iko ndani yako. Yes, full package. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Now, Kristo yupo ndani yangu. Biblia inasema tumaini la utukufu. Maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, ukisoma ule sura ya pili kuanzia mstari wa 3, mtu wa media atatusaidia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili kuanzia mstari ule wa 3. I mean waraka wa pili wa Petro sura ya pili kuanzia mstari wa 3. Fungua hapo. Le barakadush beranast. Rush bera axke libra andezi. No, sorry. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa pili Petro sura ya kwanza. Kwa mstari kwanza mstari wa 3, rudi nyuma. Yes. Anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Haleluya. Anasema uweza wake wa uungu, maandiko hayajasema atatukirimia, amesema ametukirimia, ametuzawadia mambo yote yapasayo uzima. Mambo yote yapasayo nini? Uzima. Maana yake hilo andiko kwa tafsiri nyingine, ukisoma kwenye tafsiri nyingine za Biblia, maana yake mambo yote unayoyahitaji kwa ajili ya maisha yako Mungu amekwisha kugaia. Kila kitu unachokihitaji kutimiza wito wa kimungu kwenye maisha yako Mungu amekupatia. Oh, hawa watu hawanielewi. Haleluya. Sikiliza, ukichukua mbegu ya chungwa, sawa? Mbegu ya mchungwa, hauhitaji kufanya chochote katika ile mbegu isipokuwa kuipanda hiyo mbegu kwenye udongo sahihi. Matawi ya mti wa mchungwa yako ndani ya mbegu, majani ya mti wa mchungwa yako ndani ya mbegu, kila kitu kiko ndani ya hiyo mbegu. Haleluya. Haleluya. Na sisi Kristo amekaa ndani yetu. Kuna nyimbo inaimbwa kila mahali, wengi tunaifahamu. Awezaye kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu iliyoko mbinguni. Nani anafahamu hilo andiko? Nimepatia? Nimekosea kumbe. Awezaye kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu alionayo mtume. Anasemaje sasa? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya nani? Ndani ya nani? Haleluya. Imagine hata Mungu mwenyewe hawezi kutenda kazi kama hiyo nguvu ndani yako hakuna. Na ndio maana akaweka kila kinachohitajika akakiweka ndani yako. Allah barakia so. Unajua siku nyingi sana niliwahi kugundua hichi kitu. Mungu akaniambia, nakupenda katika level ambayo nikaona nikikupa kitu kingine chochote kile sitadhihirisha Kiwango cha upendo ninaokupenda. Kwa nimeishia kukupa mimi. Hallelujah. Nimeishia kukupa mimi. So wewe ni mimi ndani yako. Wewe ni mimi ndani yako. So you see, Kristo yuko ndani yako. Utukufu uko ndani yako. Uzima umo ndani yako. Hallelujah. Now, nimekwambia I am talking about the subject, tunasema this life, uzima huu. Leta uzima huu. Tukiwa tunazungumzia uzima ambao man of God alianza kuelezea hapa. Sawa, uzima tunaozungumzia sio uzima tu wa kuamka asubuhi na kusema asante Baba umeniamsha nikiwa salama. Sio tu uzima huo. Tunazungumzia kitu. Kuna kitu tunakizungumzia. Hallelujah. Kuna kitu tunakizungumzia. There is something we are talking about. Hallelujah. Hallelujah. Kuna kitu ipo ndani yangu. Kuna kitu. There is something in me. It's not ordinary. Sio kitu cha kawaida. Something is inside me. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 18. Lagia ragada zeje grodos paradia. Are you gaining the momentum? Hallelujah. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 18. Ngoja nianze mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Mstari wa 19. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Sema uzima huu. Uzima huu. Uzima huu. Hey! Imagine, malaika wa Bwana wamewakamata mitume, wamewatia gerezani. Malaika wa Bwana akaenda akawaokoa, akawatoa gerezani. Hapo anawaambia nendeni hekaluni, kasimameni, kawaambieni watu maneno yote ya uzima huu. Ule ulikuwa sio uzima wa kuamka asubuhi. Malaika wa Bwana alikuwa anazungumza kitu pale. Alikuwa anazungumza kitu pale. Uzima huu. Alemangradia radoja mama. Hallelujah. Hallelujah. Je, umefungwa sehemu gani? Je, kitu gani kimekuwa kigumu kwenye maisha yako? Uzima huu, uzima huu, uzima huu, uzima huu utakutoa hapo ulipo. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Now, kuna kitu kuhusiana na uzima huu. Kuna kitu kuhusiana na uzima huu. Yohana anakizungumza. Yohana anakizungumza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza. Yaragadabazadaba. Libra adush marhandis bihate kishtikush. Oh. Nenda kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza. Kitabu cha Yohana wa kwanza. Kwanza mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona. Aya. Hey. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona. How can you see life? Hey, come on. Nasi tumeuona. Wow. Tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Ya ba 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 ba. Alego shabra babadia zanda. Hey ya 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 ya. Leaders ya baha. Hey, brother, you're gaining. Unapata kitu? Unapata kitu? Hallelujah. Hallelujah. Anasema huu uzima ulikuwapo kwa Baba. Hakuna aliyewahi kuwa nao. Uzima huu ulikuwa kwa Baba. Hakuna aliyewahi kuwa nao. Unajua maneno ambayo anayazungumza Yohana, maana yake hata Adamu hakuwa na huu uzima. Aleba ya baba. Hata Adamu hakuwa na huu uzima. Sababu maandiko yananiambia kwamba anasema mtu wa kwanza au Adamu wa kwanza alikuwa nafsi iliyo hai. Alipewa uhai. Alipewa uhai. Lakini anasema Adamu wa pili ni roho yenye kutia uzima, roho yenye kuuisha. Haya, haya, haya. Hakuna kitu kinachohusiana na mimi kinakufa kwa jina la Yesu. Ninayo roho yenye kutia uzima. Haleluya. Haleluya. Nikiingia mahali popote uzima umeingia. Nadhihirisha uzima. Nadhihirisha uzima. Haleluya, haleluya. Maana ninao uzima utakao kwa Baba. Aya. Keya zobrada da baba baba. Mitume kuna kitu walikijua. Nakwambia kitu. Ukisoma Injili ya mitume kuna kitu walikijua. They knew something. Kuna kitu walikijua. Hawakuwa tu wanajua kwenda kanisani na kurudi nyumbani. No, kuna kitu walikijua. Haleluya. Haleluya. Walijua kuna kitu wamekibeba ambacho walikuwa wanakidhihirisha kila mahali walipokuwa wanakwenda. Baada ya siku hizi tatu, kila sehemu utakakokwenda utaenda kumdhihirisha Kristo. Kila sehemu utakakokwenda unaenda kumdhihirisha Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unagundua kwamba Kristo sijamweka kwenye kikombe. Unagundua kwamba Kristo sijamweka kwenye chupa. Unagundua kwamba mimi hapa ni sura na mfano huyo Kristo. Haleluya. Haleluya. Hey. Keti chini. Haleluya, haleluya. Raduje malegendega. Mitume kuna kitu walikifahamu. Angalia huo mstari wa 3. Anasema hilo tuliloliona na kulisikia tuwahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Katika maisha tulionayo, maisha mapya katika Agano Jipya, ni maisha yasiyokuwa ya kawaida. Ni maisha yasiyokuwa ya kawaida. Kwa sababu tulipozaliwa mara ya pili, kuna vitu vilifanyika. Kuna vitu vilifanyika tulipozaliwa mara ya pili. Na kitu cha kwanza kilichofanyika ni kwamba tulikombolewa. That was the first thing. Si ndio? Tulikombolewa. Alafu Mungu alivyotukomboa, maana yake alitutoa mahali ambapo Adamu alituangusha. Kwa hiyo akatukomboa. Kwa hiyo alivyotukomboa pale, akasema sasa sitaki kuwaacha tu hivi hivi walivyo. Akafanya kitu cha ziada. Kwa wale ambao wanafahamu ya kwamba sisi hapa Yesu Kristo alipokuja akafa, tukarudishwa kwenye nafasi yetu ya Adamu. Nataka nikwambie ulikuwa unajua kweli, lakini mimi nitakuongezea. Haleluya, maana hatukurudishwa alipokuwepo Adamu. Haleluya. Hatukurudishwa alipokuwepo Adamu. Lakini kila alichokipoteza kilikombolewa kwanza. Akatukomboa kwanza. Kwa ukombozi ukafanyika kwanza. Kristo ikabidi afe. Haleluya. Lakini baada ya kutukomboa, Biblia inasema akatuhamisha. Maana yake we shifted position. We shift. Halatia shopradasa. We shift. Tunaenda pamoja? Haleluya. Maana yake ni kweli ndio Komboa, lakini na kubadilishia mazingira pia, akatuhamisha. Hapo alipotuhamisha akatuingiza mahali pengine. Na tukapewa position moja na Yesu Kristo. Tulivyopewa position moja naye, afu tukapewa na haki ya kulitumia jina lake. Unajua Biblia inaposema kwamba tulipewa haki ya kulitumia jina la Yesu, na ukiona unalitumia jina la Yesu linafanya kazi, ngoja nikwambie kitu. Ukiona unalitumia jina la Yesu linafanya kazi, tafsiri yake ya kwamba hivi wewe na aliyelibeba hilo jina ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Na ndio maana nakwambia hivi, go in my name. Hallelujah. Go in my name. Ukisoma Biblia utagundua hicho kitu. Bwana Yesu alipotoa ule mfano ya kwamba yupo mtu ambaye alijenga mnara akakodisha wakulima wa mizabibu pale wafanye kazi, na baada ya wakati wa mavuno, kufika akawatuma watumishi wake wa mara kwanza waende wakachukua mavuno. Biblia inasema wakawatenda vibaya. Akawatuma wa mara pili wakubwa kuliko wale wa kwanza, wakawatenda vibaya. Then akasema nitamtuma mwana wangu, huenda watamuogopa huyu. Maanake pale alipoenda alienda kwa jina la baba. Baba yako anapokuwa anakuagiza kitu unaenda kwa jina lake. Na ndio maana jina la Yesu si kila mtu akilisema linatenda kazi. Hello? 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 Hadi maandiko yamethibitisha, not everyone. Sema jina ni kwa ajili ya wana. Kwa ajili ya wana. Yes, ni kwa ajili yetu. Kwa sababu jina ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki lilikuwa na maana ya onoma, character. Character means sisi tumebeba character yake. Na ndio maana kuna baadhi ya mapepo hayakuwa yanatoka kwa kusema kwa jina la Yesu, mengine yalitoka kwa kivuli. Kwa nini? Yule mtu amebeba character ya Yesu. Hallelujah. Amebeba character ya Yesu. Ana uzima aliokuwa nao Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo tumepewa jina lake, haki ya kulitumia jina lake. Kwa mahali popote tunapoingia tunamdhihirisha yeye, kwa sababu sisi tuna haki ya kwenda kwa jina lake. Tunaenda kwa jina lake. Hallelujah. Ndio maana maandiko yanasema yoyote mfanyao kwa neno ama kwa tendo, yafanyeni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anything you do. Kwa sababu kwenye kila kitu unamwakilisha Yesu Kristo. Kwenye kila kitu unamdhihirisha yeye. So you do it in the name. So haimaanishi kwamba nikitaka hata kulinyanyua ili ua nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuwa anamaanisha hivyo. Hakuwa anamaanisha hivyo. So maana yake ingekuwa kwa jina la Yesu napiga hatua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. No, sio hivyo. Maana yake kila utendalo tenda kwa kumdhihirisha, kwa kudhihirisha tabia yake. In anything, muwakilishe yeye kwenye kila kitu. Aonekane yeye. Yaani lazima kuwe na utofauti kwenye kila unachokifanya. Biblia inasema ya kwamba mkono wa Bwana ulitenda kazi kupitia Ibrahim. Mkono wa Bwana ulitenda kazi kupitia Isaka. Mambo waliokuwa wanayofanya ilitambulikana kuna jambo la tofauti kuhusiana na hawa watu. Liko jambo la tofauti kuhusiana na wao. Hallelujah. Tumeitwa katika kudhihirisha utimilifu wa Kristo katika hii dunia. Nilikuwa namwambia pastor, nikamwambia jina la hili kanisa, it's a very big revelation. Yaani hallelujah. Jina la kanisa hili ni ufunuo mkubwa sana, ambaye yeyote akiona, ambaye ana elimu ya Mungu, anagundua these people they know God. Hawa watu wanamjua Mungu. Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema siri ya Mungu ni Kristo. Ukiona mtu ana uwezo wa kumuelezea Kristo, huyo mtu anamjua Mungu. Ila ukiona tu mtu anasema mimi najua nampenda Mungu, mimi Mungu, Mungu, Mungu. Mungu kuna ambao aliwatuma waje wamfunue yeye. Unawajua? How can you say you know God? Hallelujah. Na Kristo ndiye alituletea ukamilifu wote. Kwa maana yake yeye ndio alileta picha halisi ya Mungu. Akaileta picha halisi ya Mungu. Kwa nikitaka kumjua Mungu, nasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hajasema mimi ndimi njia ya kweli. Ukisema Yesu Kristo ni njia ya kweli, umeharibu maana. Sitaki hata kukutia nanili, kukutia moyo, umeharibu maana. Yesu Kristo sio njia ya kweli. Ni njia afu mkato na kweli. Ni vitu viwili tofauti. Njia maana yake he is the way, the way. Maana yake hakuna njia nyingine yoyote. He is the truth. Hakuna kweli nyingine yoyote isipokuwa yeye. He is the truth. Kuna tofauti kati ya kweli na kusema kweli. Hallelujah. Iko tofauti kati yeye ndiyo kweli. Kwa hiyo kama yeye ambaye ni kweli akija akasema hili huwa alipo, hata kama linaonekana yeye ndo kweli, wewe muongo. Ndo tafsiri yake. Hallelujah. Yeye ni kweli, sio njia ya yeye ni kweli. Yaani yeye ndo ukweli. Kwa hata akikwambia kitu ukakiona ni cha uongo, hicho sasa ndo cha kweli, kwa sababu yeye anayesema ndiye kweli. Hallelujah. Yeye ndio kweli. Kwa Yesu Kristo amekuja kumfunua Kristo na tunamuishi katika utimilifu wake. Hallelujah. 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 Tunamuishi katika utimilifu wake na lazima tumdhihirishe katika utimilifu wake. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Now, kuna kitu tulikipokea kinaitwa haki. Sawa? Tulipokea haki ya Mungu. Na haki ya Mungu ilitupatia sisi access katika hivyo vitu vyote nilivyovisema. Haki ya Mungu.